Kwanza, ndo ya pili, raundi ya tatu, tukakutana na kitu kimoja ambacho kilikuwa sio kimzimu, sio kimtu, kilikuwa kitu ambacho kimepaa sana, kikubwa, ambacho kilikuwa kieleweki, kikatuzuia njiani tusipite. Na kipindi ilipotuzuia barabarani tusipite sisi, kwa sababu mimi mtu ambaye si mtu wa kuvunjika moyo, na mimi si mtu wa kukata tamaa, kwa sababu ambaye iko ndani mwangu ni mkuu kuliko wale ambao wanafikiria akili yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipofika pale ama tulipofika pale, mke wangu akakatetemeka sana, akataka kumwaga maji tukimbie. Na hicho kipindi kilikuwa kipindi mbaya sana. Katika kipindi kile watu walikuwa wanakutana vitu vya ajabu na wanakufa. Watu walikufa wengi, watu wazima wazima. Yaani ilikuwa ni pepo ambayo iko katika mji wa Dzaleka kipindi kile, chagua watu wakubwa wakubwa. Sasa tulipofika pale, yeye kikavimba kabisa, kikakosa kuwa na sura ambayo tunaweza kusema ni kitu gani. Mke wangu aliogopa, nikamwambia usiogope, jipe moyo, hapa tutapambana huyu, kwa sababu huyu hawezi katuzuia njia. Kitu ambacho tuko nacho sisi ni mkuu kuliko yeye huyu ambaye yuko pale. Mke wangu akastuka sana. Tukimbie? Hapana, usikimbie, kaa hapa hapa, tutapambana nacho na tutakishinda tu. Kweli tulipiga fire. Niliomba pale nikamwambia, sikuomba muda wa dakika 5, hapana. Niliomba kama dakika 2, dakika 3, kikayayuka.
Amen.
Nilimwambia wewe hauna uwezo wa kutuzuia njia ya kupita watoto wa Mungu, kwa sababu sisi watoto wa Mungu lazima njia waachilie, na wewe mpaka tutakujua ni nani. Potea! Yale maneno ambayo niliongea kwa ushujaa, nikatamka kwa ushujaa, nikawaambia wewe potea, utupishe na tutakimbia na utatusumbua. Wewe ni sisimizi tu ndani ya yetu.
Amen.
Kikayayuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikayayuka, kikakuwa kijana mmoja ambaye tukashangaa. Jirani yetu tu ambaye alikuwa anakiuza ilikuwa katika hali hiyo ya hatari. Kilipoyayuka kikageuka mwanadamu. Baada ya pale, yule ambaye alikuwa ndani mwake, yule mama, tukakuta sasa ni jirani yetu, ni mama. Mtu ambaye tulikuwa tunamwona ni kijana akageuka akakuwa mama mtu mzima. Baada ya pale akaanza kuomba msamaha. Mnirehemu, mnisamee, msiambie watu nilifanya vibaya kweli tu, mnihurumie tu, msiambie watu. Ina maana nataka kujipa, nataka kukupa moyo. Changamoto ambazo unazopita nazo, usifikiri labda Mungu hayupo, usifikiri labda Mungu anakuachia, labda wewe hauna ndani ya Mungu. Hapana, changamoto ni njia tu ya kuonyesha kama imani lako likoje.
Amen.
Ingekuwa pale sisi tungekuwa na imani kidogo, yule jamaa angetuweza na tungepoteza maisha pale pale, kwa sababu kulikuwa na upepo ambao ulikuwa katika mji wa Dzaleka, watu kufa bila hata kuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilijipa moyo kwamba hichi kitu nitakiresile na nitakiweza na nitakishinda. Mungu akanisaidia na kile kitu kikayayuka, akageuka mwanadamu, aligeuka kijana. Baada ya kugeuka kijana akakuwa mama mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kunatakiwa kujipa moyo, usiwe mtu wa kukata tamaa. Akili yako na dhamiri zako ukipelekea kwa Yesu aziendeshe, maisha yako hawezi kuwa jinsi ulivyokuwa.
Amen.
Naongea hapo nyuma. Hapo nyuma watu wengi walituongelesha maneno mabaya tulipofungua ministry ya Lord is my Shepherd. Watu wengi walituvunja moyo sana, na watu wengi walitutisha amani sana, na mpaka nyumba ilipungua. Watu wengi wakasema wewe umefungua kanisa ambapo Mungu hakukuruhusu ufungue kanisa. Unapenda uwasho ya show sana. Unapenda vitu vya haraka haraka sana. Unapenda vitu vya kupupuruma sana. Ona sasa majanga ambayo umeyapata. Wenzako wamekupiga bao, nyumba yako imeungua, na hivyo hivyo uache hiyo kazi ambayo umeanza, iache. Wavunja mioyo hawakosagi.
Amen.
Nikawaambia hivi, hii mission ambayo niko nayo nimepewa kibali na Mungu. Na siwezi kuiacha kwa Mungu ambaye amenipashia kibali.
Amen. Amen.
Nawaambia na wahakikisheni, kama kweli kama mimi sito katika kazi hii, nitahangaika kweli kweli. Lakini kama Mungu ameniweka katika kazi hii, na utaona utofauti.
Amen.
Amen.
Na utofauti ulipatikana.
Amen.
Nyumba iliungua katika mwaka jana na nikafaulu kupata nyumba nyingine kubwa katika huu mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Nilipata nyumba kimiujiza Nyumba yangu iliungua kimiujiza kwa sababu moto haikujulikana ilitoka mahali gani. Nyumba ilipuka tu na moto ikaguza nyumba na kila kitu kikaungua ndani ya nyumba. Lakini tena Mungu kwa sababu alinipa moyo, akili yangu na dhamiri zangu zilitembea katika mawazo yale ambayo Mungu amenipashia. Nikatembea nao. Na leo niko wapi? Leo nipo katika nyumba kubwa.
Amen.
Na leo nimependeza. Nimevaa tena bonge la suti ya gharama.
Amen.
Na zile ambazo ziliungua,
Amen.
Amen.
watu walifikiri labda hapa kaunguliwa kila kitu, hawezi kusimama. Niko hodari.
Amen.
Kwa naweza kukwambia jipe moyo. Watu wanaongeaka na hata kuongea tu. Ndio kazi ambayo imelitoa chini ya jua ya kuongelea watu vibaya. Kwa hiyo wewe usivunjike moyo kwa sababu watu wanakuongelea. Hata waongee, wewe jikaze, vuka hatua tu. Linda ndoa yako, linda familia yako, pende familia yako, pambana kwa kila ambacho unachotaka kukifanikisha, utakifanikisha, ila akili yako na dhamiri zako zikiendana na mapenzi ya Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Watu wako pale kwa kuvunja watu mioyo tu. Wanapokuongelea vibaya na wao ukifuatana maneno yao, na wewe unavunjika kabisa, unaregea. Hapana, usiregee. Na kuamsha leo, ujipe moyo, kwa sababu wakati inapofika hizo baraka zikifika, ama hizo ahadi zikifika za Mungu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuzuiza kabisa.
Amen.
Hakuna. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaweka ukuta kitu ambacho Mungu ameshakiachilia katika mikono yake.
Amen. Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kakipiga, kuiondoa, kupeleka kushoto ambapo kilikuwa kulia. Hicho kitu hakipo na hakiwezi kupatikana hata siku moja.
Amen. Amen.
Mungu akishabariki anabariki tu, na Mungu akishaongea anaongeaka tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujipe moyo, tujipe moyo. Wakati ikifika tu hatutalia. Si unaona sisi tungali tunaingia katika mazingira ya utata sana. Lakini haya mazingira ambayo tuko nayo ndio mazingira mazuri, kwa sababu hiki ndio kinataka Mungu tutembee katika A. Mungu apendaki mtu ambaye anaanzaga moja kwa moja kufika ku D bila kuanza ku A. Hapana. Mungu anapendaga mtu ambaye anaanza ku A, kwa sababu mtoto anapozaliwa aanzaki moja kwa moja kutembea, hapana.
Amen.
Bali mtoto anapoanza kunywa maziwa, anapoanza maziwa ndo anaenda katika uji.
Amen.
Anapoenda katika uji ndo anaanza kula ugali. Na anapoanza kula ugali ndo anaanza kutembea. Hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo hii ambayo tuko nayo, lazima tujipe moyo ya kwamba tutavuka tu ngambo.
Amen.
Ni lazima tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, amen.
Hatuwezi kata tamaa kwa sababu ya individu wanaongea tu. Hatuwezi kata tamaa kwa sababu mchawi anaongea neno fulani na sisi tuogope. Mchawi ni nani? Na yeye ni nani?
Amen.
Itatankeki ni nani?
Amen.
Ni nani machoni kwa Mungu? Mungu akishapanga kitu kyake, nani ambaye anaweza kakizuia? Ni nani ambaye anaweza kakipiga?
Hakuna. Hakuna.
Nani ambaye anaweza kakifunga?
Hakuna.
Nani ambaye anaweza kakifunga?
Hakuna.
Wakati Mungu akishafungua njia, hakuna hata mwanadamu ambaye
Amen.
Amen.
anaweza kukifunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Usiogope.
Amen.
Walituambia kuzaleka sisi. Naongeaga kuzaleka kwa sababu ndio mahali ambapo nimekaa sana na ndio mahali ambapo nimetoka nikaja hapo Marekani.
Amen.
Tunaambia na wachawi live. Unapenda kujivuna sana, unajifanya kama wewe ndo na Mungu sana. Tutakuonyesha katika kambi hii. Nikamwambia hivi, kunyonyesha mwezi kunyonyesha na mtafanya chochote kwa sababu.